Katibu Mkuu wa UVCCM Taifa Mheshimiwa Kenani Kihongosi alifanya ziara katika wilaya ya Chunya na alianza katika tarafa ya Kiwanja, ambapo katika tarafa ya Kiwanja alipokelewa katika maeneo ya Charangwa, na awali alianza kwa kikao alichozungumza na wanachama pamoja na wananchi waliojitokeza kumlaki. Katika kikao hicho aliwasihi sana viongozi wa chama na serikali kuhakikisha wanaisimamia miradi na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Waheshimiwa madiwani na mkurugenzi, mahusiano yawepo. Wakuu wa idara na CMT zenu, mahusiano ni jambo la msingi. Lakini wabunge wetu, mashirikiano ni jambo la msingi. Hayo nilipenda niyaseme kwenu.
Aidha, aliwataka wananchi na wanachama waliojitokeza kumsikiliza wapuuze chokochoko zinazoashiria uvunjifu wa amani, maana alidai jukumu la kulinda amani ya nchi ni ya Watanzania wote.
Tusiungane nao katika kuhamasisha vurugu, tuungane nao katika kuleta nini? Maendeleo. Leo hii kama nchi hii itaingia kwenye machafuko, ikatokea vurugu, watakaoathirika wa kwanza ni kina mama, wa pili ni watoto, wa tatu ni wazee wetu ambao wamepigania uhuru wa nchi hii. Sisi vijana tuna uwezo wa kukimbia kwa sababu tuna nguvu, lakini mzee atakimbilia wapi? Mama atakimbilia wapi? Watoto hawa wadogo watakwenda wapi? Kwa hiyo tuna wajibu wa kulinda amani. Kuna watu wanamtukana rais wetu, nafikiri mmesikia. Na kuna kijana mmoja amekosa adabu kabisa, ametoka magereza, hatujui alifanywa nini magereza, amerudi na hasira sana. Baada ya kurudi anasema wembe aliyotumia kumnyolea mtangulizi wake atautumia huo huo kumnyolea mheshimiwa nani? Rais. Sisi tumemwambia kabla hajaushika huo wembe ataumeza yeye kwanza, alafu ndio aje tushughulike naye kikamilifu. Yoyote anayevunja heshima ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhalilisha kina mama wote wa nchi hii. Anayemtukana Mheshimiwa Samia kwa sababu ni mwanamke amedhalilisha wanawake wote wa nchi hii. Kwa hiyo mtu yoyote anayemtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajue amewakosea heshima na adabu mama zetu waliotuzaa na kutulea. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunasema tutawalinda mama zetu kwa nguvu zetu zote bila uoga wowote. Tunapoongelea katiba, katiba sio mali ya chama cha siasa. Katiba ni mali ya Watanzania wote, wote mlioko hapa, ile ni mali yenu. Na katiba yetu ni ya mwaka 77 ambao hawa wazee waliokaa hapa wakiwa na Mwalimu Nyerere na wazee wengine wa nchi hii ndio waliotunga ile katiba.
Katika ziara yake ya kukagua miradi, Kihongosi alianza na chuo cha ufundi cha VETA kilichopo Chunya, na kituo cha pili ilikuwa ni mradi wa barabara ya rami kutokea Chunya hadi Makongorosi. Katika tarafa ya Kiwanja alimalizia kituo cha afya cha Makongorosi, ambapo katika kituo hicho cha afya cha Makongorosi aliipongeza serikali pamoja na halmashauri ikishirikiana na uongozi wa CCM wilaya kwa juhudi na hatua kubwa walioifanya kufikia hatua nzuri ya ukamilishaji wa majengo hayo.
Niseme kwa dhati kabisa nimefarijika na kazi njema na nzuri inayofanywa hapa, kwa sababu tumeanza na jengo lile pale ambalo litagharimu zaidi ya milioni 300, na tuwapongeze halmashauri pale wamechangia milioni 130, lakini tunawapongeza wananchi kwa kuanzisha ujenzi ule wa majengo hayo hapo chini. Wananchi tunawashukuruni sana. Asante. Lakini tumeenda kutembelea pale, kuna jengo litajengwa na pale juu kuna mochwari litajengwa, na hapa nimeambiwa kuna jengo moja na nyumba ya mtumishi, maabara na nyumba ya mtumishi ambaye ataishi hapa hapa. Lakini jengo hili tumepata ufadhili kutoka kwa Wachina ambao wanajenga barabara. Kwa hiyo hili jengo ni bora sana. Nafikiri hata nyinyi kwa macho mkitazama mnaiona thamani ya fedha ambayo litagharimu zaidi ya milioni 250. Lakini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshaleta fedha hapa milioni 400 kwa ajili ya kukamilisha haya majengo yote yaliyoko hapa. Kwa ni imani yangu viongozi ambao wana dhamana wa eneo hili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wataalamu mbalimbali, fedha zimeshakuja. Wajibu wenu ni kukamilisha kwa wakati ili wananchi waanze kupata huduma moja kwa moja. Na wananchi wanapopata huduma watakishukuru Chama cha Mapinduzi, wataona ilani yao inatekelezwa. Hata mnapokuwa na jambo lenu, wakati ule ukifika, mnakuwa mnateleza tu. CCM oye! Kwa hiyo kwa kazi ambayo imefanyika hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, mimi nakupongeza sana wewe na kamati nzima ya siasa.
Mmefanya jambo jema na mpite mara kwa mara kuja kukagua ilani yenu. Nyinyi ndio mabosi wa viongozi wa serikali. Tembeleeni, waulizeni, waambieni ilani yetu inakwendaje. Na katibu wa mkoa ninakupongeza sana kwa sababu natambua uwepo wako na viongozi wenzako wa kamati ya siasa. Haya matunda ndio maana yanapatikana. Lakini wataalamu wetu wa halmashauri tuwashukuru, tusimamie miradi hii kwa ubora unaotakiwa kwa vigezo vya serikali. Kodi za wananchi na fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameileta hapa itumike kwa msingi wa vitu vinavyotakiwa hapa, isije ikatumika vinginevyo. Na ndio maana tunasema uzalendo wetu ni kuitumikia nchi yetu Tanzania oye.
Kutoka SYV TV ni mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye!